Sai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Haleluya.
Unajikuta baba yako amegombana na jirani yako, aidha anagombania shamba, mtoto hauko kwenye ule ugomvi wa wazazi wako. Yule anayegombana mzazi wako kwa kumkomoa mzazi wako, anakunyoosha wewe, anakuadhibu wewe, ili kadri utakavyokuwa unaendelea kuumia ndivyo baba yako aendelee kuumia.
Amina.
Kwa unapata maumivu ambayo sio ya kwako, wala hukuyakusudia kama utayapata, lakini kwa sababu tu ya aliyekuzaa ambaye umeshare naye damu ana uadui ulimwengu wa nini? Wa roho na wa kimwili. Wengi tunaziishi vita ambazo sio zetu. Ukifuatilia wengi hapo utakuta kwa nini unaishi maisha haya ya laana? Sio yeye ambaye kufanya kosa. Ukifuatilia wengi hapo, kwa nini unapitia changamoto? Sio yeye amesababisha ile changamoto, ila kuna wale waliomzaa, tena wengine alishakufa miaka mingi.
Amen.
Unajikuta tumekuwa sehemu ya hiyo vita, lakini leo utakombolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo utaponywa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila laana na mabaya iliyo ndani yako kuachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Jesus.
Wakati mwingine unaishi maisha mpaka unatafikiria kwa sababu tu ya vita ya wazazi wako. Kuna mwingine nakuta mtoto anaweuka mapepo shuleni, anakimbia ukichaa, anafanya mambo machafu. Ukiangalia chimbuko ya ile mtoto kupata shida, asilimia kubwa sababu ya ule mtoto kupata shida ni wazazi.
Amina.
Wana vita. Sasa ile vita haiendi kwako mzazi, kwa sababu ukipigwa ile vita, ukiumwa wewe hautaelewa. Ibidi wabane yule ambaye umemzaa ambaye ni moyo, ili uendelee kuteseka, kwa sababu anasema tutakuona kama unaweza kufurahi. Wakisema hivyo, nini kinatokea? Wanaadhibu wale ambao ni moyo wako ili uumie. Kwa mfano wewe ukiumwa, si utatesa hawa? Inabidi wewe ndio uteseke kupitia hawa na umu. Nikupe mfano mmoja. Baba na mtoto. Baba inawezekana amekosea mizimu, aendi kuabudu mizimu yao, aendi kumwaga mapombe yao. Mizimu inasema aha, wewe unajifanya umeokoka, unajifanya uko Dar es Salaam, umetukimbia, hutaki kutuabudu tena. Inaanza kuchokonoa mtoto, unakuta mtoto anaanza kulia usiku. Unabembeza mtoto mpaka kuna kucha asubuhi ndo anaanza kulala. Unaomba hakuna, unapeleka hospitali mtoto labda naumwa haumi popote, kumbe ni mizimu imechokonoa mtoto aliye. Angalia, anapata shida mtoto, shida ambayo ni ya kwako wewe. Lengo na kusudi ukumbuke kwamba sijaenda muda mrefu nyumbani. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unapoteza hata vitu vya msingi kwa sababu ya vita ulio nayo.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Tusome Maombolezo. Maombolezo 5. Maombolezo 5. Anza moja tu. Tujifunze vizuri.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5.
Ndio.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
E Bwana, Kumbuka yaliyotupata.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Urithi wetu.
Ulinzi wetu.
Urithi wetu.
Ndio.
Umegeuka kuwa mali ya wageni.
Umegeuka kuwa mali ya nini?
Ya wageni.
Ya wageni.
Na nyumba zetu.
Na nyumba zetu Kuwa mali ya makafiri.
kuwa mali ya makafiri.
Hebu angalia, unakuta vile ambavyo ulikusudia uvipate, huvipati, bali wanavipata watu ambao ni makafiri.
Yes.
Ifike hatua kama Kristo, lazima ukatae kutumikishwa na makafiri kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima upokee kuachiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima uwe kielelezo kwa jina la Yesu.
Amina.
Imagine, fikiria. Wewe unaona yoyote kadi, sema amen. Lakini nyota ulionayo anaitembelea mtu mwingine, wakati wewe unamtumikia nani? Mungu. Na kwa nini anaitembelea? Anaitembelea kwa sababu wewe kuna kesi ipo waliifanya aliyokutangulia. Unapata adhabu ya maisha mabaya kwa sababu ya wewe kutangulia. Lakini leo tunakomboa haki zetu kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Tunakomboa haki zetu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila kilicho chako kinarejea kwako kwa jina.
Amina.
Kila ambacho ni haki yako, lazima utakiishi kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Jesus.
Sinaongea na mtu. Itakiwa umiliki, utawale. Badala ya wewe kumiliki utawala, wamenyang'anya umiliki wako na utawala, wanamiliki wao kwa sababu ya kesi tu ya mtu mmoja kwenu alikosea. Na umejikuta umekuwa vita kwa sababu ya wale waliokosea. Imagine nikikuuliza umewahi kufanya kosa gani? Huna cha kunijibu. Lakini ulimwengu wa leo unafuatilia. Wakati mwingine unaota ndoto unafukuzwa. Na ukishtuka una hema kweli, umechoka. Una jasho kabisa. Wakati mwingine unaona kama kabisa umeingiliwa kimwili. Ukishtuka usingizi unashangaa kweli umeingiliwa. Nani alikuozesha hiyo ndoa ambayo wewe hujawahi kuikubali hata siku moja, lakini umeingia kwenye ile agano bila kuelewa? Maana kuna mmoja kwenye familia yenu yuko ndani ya lile agano, ndo alikuingiza kwenye hayo maagano ambayo sio ya kwako. Umejikuta unapigwa vita isiyo ya kwako.
Yes.
Wengi hapo ukiangalia shida zao ndio za kifamilia, wamesema hakuna kufanikiwa, wamesema hakuna kuolewa, wamesema hakuna kuongezeka. Niwaambie kijana mmoja juzi, niambie usinitishie. Nenda kwenye makanisa mengine unakwenda kuabudu. Sema amen. Usinitishie hata kidogo. Wewe mwenyewe umerogwa na familia, alafu unaanza kunitishia, kunisumbua. Sasa kunisumbua. Unajua kama niliotoka kukuombea mpaka kuchomoka kwenye roho za kifamilia. Alafu leo nakwambia habari za kanisa, unakuja unapotaka wewe kanisa. Nikaambiwa piga magoti nikuwekee mikono uende ukaabudu unakotaka. Sinaongea na mtu. Kwa sababu gani? Usipoelewa vita yako ilivyo, unaweza ukajichelewesha mwenyewe bila kuelewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ifike kiwango elewa kwamba mimi nina vita, sio mtu wa kuishi ovyo ovyo, sio mtu wa kuishi kama wengine wanavyoishi. Inabidi niishi vile ambavyo Mungu anataka niishi.
Amina.
Una vita tunaomba, tumekutoa mapangoni, tumekutoa kwenye ufukara, tumekutoa kwenye uchawi, alafu leo uko fiti wala kutuhangaisha. Ujui vita yako. Unafikiri yule anakufuatilia amekaa mbali, yuko pembeni yako kumeze, akumalize. Sinaongea na mtu?
Amen.